Kamishna wa kaunti hiyo anasema kuna uhaba wa maji na lishe kwa mifugo katika eneo hilo, huku hofu yake kuu ikiwa ni kuzuka kwa mapigano kwa sababu ya uhaba huo. Faisal Abdulrahman anazungumza na kamishna wa kaunti ya Garissa hivi sasa. Hujambo Faisal, tueleze hali iko vipi na hatua zilizochukuliwa ni zipi?
Naam, shukran sana Mashirima. Kumradhi tu tulikuwa tunataka kuzungumza tu na commissioner, lakini hivi sasa alisema ameweza pata mambo dharura na angeweza kuzungumza nasi, lakini tutazungumza tu na Abdunur Ole Hussein ambaye ni msimamizi wa huduma spesheli kaunti ya Garissa ambao anapambana na janga hili la kiangazi na mambo mengi. Tukipata tu fursa tutaweza kuzungumza naye pia. Hali hii imeathirika pakubwa eneo hili la kaskazini, imeathirika pakubwa eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa ambapo wengi ni wafugaji, na endapo lishe na maji imekuwa chache, na hali hii inaweza kuleta pia mapigano baina ya jamii, na kaunti ya Garissa imeweka mkakati kabambe ili kupambana na hali hii. Nitaweza tu kuzungumza tu na Abdinur Ole Hussein ambaye ni mkurugenzi ambaye anasimamia huduma spesheli kaunti ya Garissa, atuweze tu kutuambia mkakati kabambe ambayo walioiweka ili kuhakikisha kuwa hali hii haitaweza kuiathiri wengi ambao wamekumbwa na janga hili la kiangazi. Karibu mkurugenzi.
Shukran Faisal. Kwa kweli tuko kwa wakati mbaya tukiangalia mambo ya ukame, na kama kaunti tumeweka mikakati na tuko na mpango ya kumanage mambo ya ukame. Tukiongea sasa hivi tuko na centers kama 162, 162 centers ambao ni affected, na ndio tunafanyia ile inaitwa kwa kimombo water tracking, na tuko na magari 15, gari sita za zile za county, zile za county official, kuna mbili ya CDF za Balambala, tuko na mbili moja kutoka National Drought Management Authority na Department ya Special Programs ambayo inawakilisha sasa hivi. Tumehaya sita, hiyo itakupatia idadi ya 15. Na tunafanya kazi usiku na mchana. Tumepanga program zetu, tumehakikisha kwamba kuna mafuta ya kutosha ili watu wasingamie. Na kwa kweli sio binadamu peke yake, lakini hata wanyama huwa tunapatia maji. Tunafanya kazi very closely na department ya maji ya county na mambo ya department ya, na county commissioner upande ya security kuhakikisha kwamba ya kwanza tusikue na mambo ya conflict, that is human human conflict na human wildlife conflict, na tuhakikisha kwamba zile areas ambazo ziko na boreholes, Wizara ya Maji imehakikisha kwamba tumekuwa na two teams ambayo inaitwa borehole maintenance unit ambayo wako hapo, wako on 24/7 kuhakikisha kwamba kama kuna borehole imeharibika wanafanya yani repair yake quickly ama wanafanya haraka ili watu na wanyama wasiathirike, wasiumie. Kwa hivyo tunataka kushukuru County Commissioner na timu yake na ofisi ya governor na akipitia kwa Deputy County Secretary in charge of security. Kuna jamaa anaitwa Abdirashid ambaye ndio anahusika na mambo ya security katika ofisi ya governor, na tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba kuna amani ya kutosha, na katika wizara yetu ya especially, yani Department of Special Programs, tunakuaga na maofisa wetu. Hata nikiongea na nyinyi sasa hivi kuna timu ambayo wameenda Lagdera. Kwa kweli mwanzo ilikuwa ni kama sub counties kama tatu ilikuwa imeathirika, sub county ya Lagdera, Balambala na Fafi, lakini hivi sasa tumeanza kupata shida, watu wameanza kupata shida upande wa Ijara, na tayari tuko na centers kama na 16 ambao inafanyiwa water tracking, na the latest center ya sasa ambao sasa imeongezeka ni Hulugho, ambaye ilikuwa na mabwawa, ilikuwa na mvua hivi juzi, na Dadaab ambaye iko na centers kama tisa sasa hivi. So ni kama all the sub counties zimekuwa affected tukiongea sasa hivi, lakini kama serikali tunafanya bidii, tunahakikisha kwamba binadamu na wanyama hawataathirika, na hata upande wa chakula tukishirikiana na county commissioner, tukishirikiana na World Food Program, Kuna mikakati ya kupatia wananchi chakula na kuna organizations ambao huwa wanatusaidia, hasa Islamic Relief ambao saa hizi watapeana pesa ile inaitwa cash transfers kwa familia kama 550 families at the rate of 4,000 shillings per month for two months, na kutakuwa na second cycle. Kwa hivyo tunafanya mikakati na tunafanya mkutano na partners na county commissioner na county government kuhakikisha kwamba binadamu na wanyama hawataathirika na hawataumia.
Shukran sana. Huyo tu alikuwa ni Abdinur ambaye anasimamia huduma spesheli ya kupambana na janga la kiangazi kaunti ya Garissa. Na hivi sasa tunavyozungumzia, tutaweza tu kulizuru maeneo kadhaa ili kuhakikisha kuwa hali hii imeathirika vipi kwa wakazi wanaoishi kaunti ya Garissa.